Na madiwani wa Chadema na halmashauri ambayo itaongozwa na Chadema kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu Wanaifumbo, tumekuja hapa kwa ajili ya kupeana elimu ya uraia. Sisi kama Wanachunya na Watanzania kwa ujumla, maana tumekumbwa na ombwe kubwa la kukosa viongozi ambao wana akili na maono. Wakati mwingine ninajiuliza ni kwa sababu wanadamu tumeiacha asili yetu ya kufuata desturi zetu. Watu wamekuwa bize na makanisa kuwa mengi, wamekuwa bize na makazi, wanaacha kuhangaika kutafuta viongozi wazuri. Leo tulikuwa na kikao kabla ya kufika hapa, nimewaagiza viongozi wa kata na ni agizo la mkoa wote wa Mbeya kuhakikisha viongozi watakaosimamishwa na Chadema wanakuwa ni viongozi ambao wanakubalika, wana uchungu, watakwenda kusimamia maendeleo ya wananchi na sio kuendeleza ubadhirifu. Na nichukue sababu hii kuwapongeza watu wa Ifumbo, nyie ni wapambanaji kweli kweli. Nakumbuka 2010 mpaka 15 tulikuwa na diwani wa Chadema hapa Ifumbo. Kwa heshima hiyo kwa wana Ifumbo siwezi kuisahau. Ninawapongeza sana, ninawapa pole kwa sababu mwaka 2020 tulikuwa tuna uchaguzi, bali tulikuwa na majambazi wa kisiasa ambao wamefanya ujambazi, wakawanyang'anya haki yenu ya kuchagua, wakawekea watu ambao msiwachagua. Hata ndugu yangu Yesu na kaka yangu Yesu anajua kwamba kuchaguliwa na yeye ni jambazi wa kisiasa, maana alibaka kura za wanaifumbo. Wenyeviti wa vijiji na vitongoji nao ni majambazi wa kisiasa, maana jambazi ni sawa na kibaka anayelazimisha. Ndivyo ambavyo walifanya Chama cha Mapinduzi kubaka madaraka ambayo si yao. Na Yesu anajua, maana alikuwa Chadema, anajua Chadema ni watu wa haki. Kwa nataka niwaambie wanaifumbo, hatutasubiri katiba mpya ili tuletee viongozi. Tutajipanga sawa sawa kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Lazima turejeshe akili zetu. Haiwezekani watendaji wa kata na vijiji watushinde sisi, haiwezekani. Lazima tujipange kuhakikisha hata isipokuwa katiba mpya imepatikana na hii tume yao ya uongo uongo, tutakomaa kuhakikisha tunalinda kura zetu, na safari hii hawatapitisha watu kiholela kama walivyofanya. Kwa nataka niwatie moyo ndugu zangu, Ifumbo mlionyesha alama ya ukombozi wa Chunya, na mimi nimesema katika mwaka ambao hatutakubali kuendelea kuwa na viongozi vilaza ni uchaguzi ujao. Lazima Masache apumzike katika kazi ya kufanya. Hatuwezi kuwa na mbunge kilaza ambaye hatawezi kuitetea Chunya na kuisemea. Hatuwezi kuwa na madiwani ambao wana uchungu. Wewe huyu diwani wewe kama shemeji yake tu alimchangia milioni 5 wakati wa kampeni akagawa watu rushwa. Leo amemsaliti shemeji yake, anachangia, anachukua rushwa kwa sehemu ili shemeji yake adhulumiwe eneo. Sasa mtu kama huyu atatetea maendeleo na Ifumbo? Haiwezekani. Nendeni mkachague viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Mimi Chama cha Mapinduzi kama wangekuwa na bela wangekuwa wananinunua kwa kunidanganya kunipa uongozi. Lakini huwezi ukaenda sehemu ambayo tayari imechafuka, wanasema samaki mmoja akioza wote wataoza. Huwezi kuwa msafi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, tusidanganyane. Ukiingia tu CCM ukiwa kiongozi, watu wanajua unapewa semina. Ni marufuku kumsema rais, ni marufuku kumsema mkuu wa wilaya, ni marufuku kukosoa. Yaani ukiingia Chama cha Mapinduzi unaenda unafungwa mdomo, huwezi kusema wala kutetea. Kwa hiyo jambo pekee ambalo tunalipaswa kulifanya sisi kama Watanzania ni kukikataa Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ikawe salamu ya uchaguzi mkuu, na tutashinda chaguzi hizi hata kwa hiyo hiyo tume ya uongo tutashughulika nao safari yetu hapa nafasi. Kila mtu ana jukumu la kufanya kuelekea kwenye mabadiliko ya kweli ya ukombozi ili kuipata nchi nzuri ya ahadi ambayo Mungu ametuandalia. Nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuandalia itafikishwa na nyinyi kwa kuipumzisha CCM. Wenzenu Kenya wanafanya mabadiliko, mwaka huu wanaleta rais kutoka chama hichi, uchaguzi mwingine chama hichi. Zambia wanafanya hivyo, Malawi wanafanya hivyo. Sukari ikipanda wanaandamana, unga ukipanda wanaandamana. Sisi tunafikiri Malaika Gabriel atashuka kuja kutusaidia. Kama tutatumia akili, sisi watatutawala mpaka utaanza kutuchapa viboko. Kwa hiyo.
Tanzania wenzangu, Wanachunya wenzangu, hatuwezi kuendelea kuwa wa mwisho kila siku. Hii Chunya tunachezewa kweli. Ukisikia ngoma zinazopigwa huko CCM ni aibu. Leo wamegundua Masasi hatoshi, kuna mama anachanga karata ametoka zake Ruvuma, anayetaka kuja kuwa mbunge wa Chunya. Ujinga wa namna hii sisi Wanachunya hatutaukubali katu katu. Na mwaka ujao ni zamu ya Chama cha Mapinduzi kupumzika Chunya, tupate mbunge kutoka Chadema. Na Ifumbo lazima muwe kitovu cha mageuzi, maana nyie mlishawahi kuwa na diwani wa Chadema hapa, mnajua namna ambavyo huwa tunafanya. Inawezekana tukapata na mbunge, inawezekana tukapata na rais. Hawa watu wanachoangalia ni kuboresha maisha yao na familia zao, ni wabinafsi, ni majisi. Na kwa sababu hata mfumo wa kutafuta viongozi wa nchi hii haufanyiki kwa upembuzi yakinifu, unafanyika kwa upendeleo. Ili ukawe waziri au mbunge au rais, lazima huo umetoka kwa familia za viongozi. Kwa namna hii tutapata kweli viongozi wazuri? Ni aibu. Juzi tu ofisi ya rais imeteua jina la mkurugenzi mtu ambaye ameshakufa. Yaani usalama hapo tayari na kufanya vetting tu wapeleke majina ya watu smart. Ndio maana leo tunaamini sana li mtu lina PhD limesoma, lakini ukifuatilia historia yake, baba yake alikuwa ni mwizi labda wa hela kijijini, mama yake alikuwa ni mwizi, afu huyo mtoto mwizi unakuja unampa uwaziri, unategemea nini? Kila siku mabilioni ya shilingi yanaibiwa kwa sababu nchi yetu imepoteza dira hata ya kutafuta viongozi. Nimezungumza na viongozi wa chama kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na udiwani, nendeni mkatafute viongozi wazuri wasimame kwa tiketi ya Chadema ili tupate Ifumbo mpya yenye sura mpya, viongozi ambao watakuwa tayari kuwahurumia wananchi, viongozi ambao watakuwa tayari wakichukua fedha kwa wadau watasoma mapato na matumizi, watakao watajadili mbinu bora za kuleta maendeleo ya sehemu mahalia. Dhahabu ya Ifumbo kwenye mamilima hayo inawasaidia nini watu wa Ifumbo? Leo wameuza mto kwa Wachina, wanavuta hela kidogo kidogo, wananyogoa, si ndio? Ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi walivyo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi lazima tukikatae kila mahali, kwa sababu wamekuwa ni madalali wa kisiasa kila sehemu nchi. Wao wanaweza ni kupiga tu, ni mipigo. Angalia barabara ya lami iliyojengwa kutoka Mbeya mpaka Chunya, ni aibu. Miaka 10 tu barabara ipitiki, imerudi kama zamani. Waziri anaposaini mkataba anapiga, mkandarasi anapiga. Yaani wao wa China wana uwezo wa kukupa barabara yoyote wanayoitaka. Ukitaka standard nzuri, maana yake weka mpunga mrefu. Sasa waziri anapiga kidogo na mwenda zake ndiye aliyesimamia barabara, maana yake mwenda zake alipiga kidogo, si ndio? Mradi unakuja kwa wakandarasi nao wanapiga. Wanaotengeneza barabara wanaoajiriwa wanaiba simenti. Leo tuna barabara mbovu, ni kwa sababu ya uongozi mbovu na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Wanachezea kodi za wananchi, hawazionee huruma hizi kodi za wananchi. Sisi wa Tanzania lazima tuamke, tuanze kufikiri kwa kutumia akili. Kila mtu aliyesimama hapa ananitazama analipa kodi, asije akakunyanyasa mwenye duka akasema yeye peke yake ndio mlipa kodi. Unaponunua kiberiti umelipa kodi, unaponunua mafuta ya kupaka umelipa kodi, unaponunua bia, unaponunua masta umelipa kodi. Kwa hiyo kila mtu aliyepo hapa ni mlipa kodi, maana kwenye kila bidhaa serikali inachukua kodi. Kwa hiyo kwa sababu nyie ni walipa kodi, wanavyowaletea kituo cha afya sio hisani. Tunapowaambia watengeneze barabara za mitaa sio hisani, ni majukumu ya serikali. Sasa leo nashangaa kuna mbunge anasimama, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba barabara zangu za Chunya, serikali yangu sikivu, serikali ya CCM itafanya. Wewe Masasi unapewa sio jinga. Serikali sikivu ya CCM lini CCM waliwahi kusikia?
Anawasikiliza watu wajanja ambao wanatumia akili. Kutumia akili ni kuikataa CCM kwenye maboksi ya kura, ndipo maendeleo yanakuja. Nenda kwenye majiji yote yaliyokuwa yanaongozwa na Chadema, kwa sababu walitumia akili ya kuikataa CCM. Kuna barabara za mitaa, kuna maji, kuna miundombinu bora. Mwenda zake alisema, yani Magufuli, mkichagua CCM kuanzia kwenye mijiji, diwani na mbunge na rais, mtapata maendeleo. Haya tunataka tuambie Chama cha Mapinduzi, maendeleo yako wapi ambayo toka Magufuli ameiba uchaguzi mpaka leo maendeleo gani wameyafanya? Ni wakati wa sisi wa Tanzania kutumia akili zetu na uhuru wetu wa mawazo kuiondoa CCM madarakani, kuipumzisha, kuondoa majambazi na madalali wa kisiasa. Wezi wa kura lazima tuwapumzishe, tutengeneze serikali ya Chadema, serikali ambayo imebeba dira na tumaini pekee la Watanzania. Chadema ni kama Musa aliyewatoa wana wa Israeli Misri kuelekea nchi ya ahadi. Chadema ni kama mjumbe wa Mungu Yesu Kristo alivyoshuka kwenda kuja kuleta ukombozi. Leo Chadema imeleta ukombozi. Ndio maana kuna watu ambao hawako tayari kupokea fedha za Mama Abduli. Leo tunamchangia Lissu gari, sio kwa sababu Lissu akitaka rushwa atashindwa kupewa, ni kwa sababu amejipambanua kama mtu wa haki, ndio maana tunamchangia na anatoa wito kuchangia. Tuendelee kumchangia Tundu Lissu ili aweze kununua gari la kisasa, maana amefanya kazi ya kitume. Kuwa mpinzani ni kufanya kazi ya kitume. Sisi wote tungekubali kuwa waoga, tukae kimya, nani angetusemea? Hao watendaji wa vijiji wangekuwa wanawatandika viboko hadi wake zetu. Kwa hiyo Chadema tumejitoa muhanga kuwasemea wananchi, tunafanya kazi ya kitume. Ndio kazi ambayo alikuwa anasema mzee Upako hapa. Hii kazi ya kujisacrifice ni kazi ya kutokujipenda wenyewe. Tunapenda jukumu. Jukumu ambalo tunalo Chadema ni kuhakikisha nchi hii viongozi wanatawala kwa haki na rasilimali zetu zinatusaidia kurahisisha maisha kuwa bora. Kwa hiyo maendeleo hayawezi kuja kwa kumchagua tu diwani peke yake wa Chadema au mwenyekiti wa Chadema. Lazima tuiondoe CCM madarakani ili tuweze kupata unafuu nchini. Kwa hiyo tunapoenda kumaliza, nataka niwaambie watu wa Ifumbo, Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na waabudu sanamu na wazinzi na wachawi wote wataishia katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, ndio sehemu yao. Dhambi ya uoga ndani ya Biblia imefananishwa na dhambi ya uzinzi. Mimi sitakubali kuwa muoga, wewe usikubali kuwa muoga, kwa sababu hata ukuogopa kuikosoa serikali utakufa ndugu yangu, hautaishi milele. Ukiisemea haki, ukisimama kwenye haki, Mungu atakulinda kama alivyomlinda Tundu Lissu dhidi ya risasi ya watu waovu. Chadema tunasimama kwa ajili ya haki ya Watanzania. Ukisimama kwenye haki, mzee wa Upako amesema hata dhambi unapunguziwa. Mimi binafsi naona atakuwa tu CCM ni dhambi kama dhambi zingine, maana unaungana na genge la wezi. Watu wa Ifumbo, ninaombeni tukatoke kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili mkatuletea wenye viti wa vitongoji na kijiji wanaotokana na Chadema. Hali kadhalika mwakani mtuletee diwani wa Chadema, mbunge pamoja na rais. Huyu mama akapumzike, akaendelee kulea familia yake. Ninawaomba na ninatoa wito, hii kazi ya kutafuta maisha bora haitafanywa na Chadema peke yake, itafanywa tukishirikiana na wewe mama ntilie, wewe mfanyabiashara, wewe mwenye duka, wewe mchimbaji, wewe mpiga yuku na msekezaji. Lazima wote tuungane, tutengeneze wananchi majasiri ambao watatengeneza nchi yao wenyewe. Nchi yetu ya Tanzania haitapata maendeleo kwa kuwaleta Waarabu wa Dubai. Sisi kama Watanzania tutaleta maendeleo wenyewe tukitumia akili. Kwa hiyo lazima tuwapumzishe hao CCM.
Wanaotuletea watu wa Dubai waje kututawala lazima wapumzike. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, natoa wito kwa wafanyabiashara. CCM kwa sababu wanajua wamefikia mwisho, wanatishia wafanyabiashara ili wasiichangie Chadema. Nataka niwaambie wafanyabiashara, tumaini pekee la nyie kuwa na wafanyabiashara nafuu, kupunguziwa tozo nyingi ni kuichagua Chadema. Leo ukienda jiji la Mbeya, wafanyabiashara wanalia kwa sababu CCM imeweka tozo kila mahali. Kuna tozo ya ushuru wa taka, TRA, halmashauri, ushuru wa jiji, wote hao wanachukua ushuru kwa mfanyabiashara mmoja. Faya wanachukua kila siku ni ushuru, ushuru. Ndivyo ilivyo hata Chunya, si ndio? Wafanyabiashara imekuwa ni dhambi kujaza duka lake mtembezi, kwa sababu TRA wanamkadiria pakubwa. Hizo fedha zenu changieni Chadema, tuweke mafuta, tufanye mikutano, watu wapate elimu ya uraia, ili tutengeneze nchi ambayo itakuwa ina ustawi, nchi ambayo itajisimamia kupitia rasilimali zake. Baada ya kusema haya, tuage Wanaifumbo, tuage sasa Wanaifumbo. Tutarudi tena na tena kuhakikisha kile ambacho tumekisema leo kinafanywa kazi, lakini tutarudi kwenye uchaguzi kuongea nanyi. Endeleeni kuichangia Chadema, endeleeni kujisajili kuwa na Chadema, wote mjiunge kwenye jeshi kubwa la ukombozi. Sasa umekuwepo kila mahali kwa sababu hatuna viongozi ambao wana uchungu na taifa lao. Ukija leo Ifumbo kuna kesi za ubadhirifu, kuna mradi wa kituo cha afya unajengwa, wananchi ambao ndio wamiliki wa huo mradi ambao wataulinda hawajawahi kusomewa hata taarifa ya mapato na matumizi ili wajue fedha za umma zinafanya kazi kweli kweli. Wananchi wanachangishwa fedha, lakini hawajui kazi ya fedha zao zinafanya kazi gani kwenye huo mradi. Lazima muone viongozi ambao wakichukua fedha kwa wadau, lazima wawe na uwazi wa kuitisha mikutano ya hadhara ili kuwatia moyo wadau wetu wa ndani wanaochangia mapato kwa ajili ya kujenga maendeleo ya kata yenu. Lakini viongozi wenu ni wabadhirifu kwa sababu ni tabia ya Chama cha Mapinduzi. Leo bunge kila siku mkaguzi wa hesabu za serikali CAG anasoma taarifa za wizi wa nchi. Kila mahali ni wizi. Hata ukienda kwenye hospitali za umma leo, mwaka juzi nilikuwa na mgonjwa alifanyia operation zaidi ya 5 pale rufaa. Ukitaka kufanya operation mgonjwa wako, hakuna bei elekezi kwamba operation hii itafanywa kwa bei hii, operation hii itafanywa kwa bei hii. Ni wizi. Katika zile operation, kila operation nililipa pesa yake. Maana yake serikali imejaa wizi kila mahali. Lakini ilipaswa leo ukienda kwenye hospitali ya wilaya ya Chunya ukuta kuna maelekezo ya bei za operation, kuna maelekezo ya bei za kufanya ultrasound, kuna maelekezo ya bei za x-ray. Wananchi wanaibiwa, madaktari wamekuwa wazi kwa sababu serikali hii imefundisha wizi kila mahali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, huu ni wakati wa kukataa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hiki kimeongoza kwa muda wa miaka 60, lakini kina viongozi ambao hawako tayari kujifunza hata kutembea nchi za watu. Kila siku rais anazurura kuomba mikopo, nchi inanuka madeni, deni la taifa ni zaidi ya trilioni 90 ambalo tujui tutalilipaje hili deni la taifa. Matumizi ya fedha za umma yamekuwa ni makubwa mno. Ni aibu waziri wa fedha anapeleka bajeti bungeni, anaenda na magari ya msafara, anachezea mafuta ya wananchi, anaenda na mke wake na watoto wake, anaenda kuvimba bungeni. Matumizi mabaya ya fedha za serikali. Viongozi hawa hawawazi kwa nini nchi ina madini zaidi ya aina 900 za madini ziko Tanzania. Ni nchi ya maziwa makuu, ni nchi ambayo imebarikiwa kupata bandari. Tanzania ni nchi yenye utajiri wa kutupwa, lakini ndio nchi ambayo ni masikini zaidi. Kazi ya kuwa kiongozi ni kufikiri namna kuwasaidia watu unaowaongoza wawe na maisha nafuu. Ukienda kwenye nchi kama German, ukaenda Ulaya, wananchi wamerahisishiwa huduma. Huduma za afya ni bure hospitali, huduma za maisha ni bure zote.
Miundombinu iko vizuri, barabara za lami. Leo watu wanawadanganya kwamba barabara ya vumbi, sengine hata kuweka Tamora na huko kote juu. Chama cha Mapinduzi ni wazi, hawawezi kufikiri, wanafikiria namna ya kuiba. Ndio maana kila siku kuna ripoti za wizi, lakini huwezi kusikia rais anawashughulikia mawaziri, rais anaishughulikia sekta fulani. Kila mahali kumekuwa kuna wizi nchi hii, kwa sababu CCM wana mfumo wa kulindana, hawawezi kufikiri. Kama wote tungekuwa tutumie akili, ndege zisingebuniwa ili watu wasafiri kwa njia ya anga. Watu walitumia akili kuanza usafiri wa ndege. Aliyetengeneza ndege alikaa chini akatulia, akamchukua kiumbe ndege anavyopeperuka na mabawa, akamfanyia surgery operation, akampasua, akaangalia ana mifumo gani. Ndio namna alivyochukua ile idea ya kutengeneza wings za ndege ili ndege iweze kupaa angani. Akili ilitumika. Aliyegundua gari alitumia akili kufikiri mwanadamu anapotembea anawezaje kuminya breki akiwa mlimani. Akagundua na gari litakuwa linatengenezwaje, wakabuni magari. Ndivyo ambavyo viongozi wanapaswa kufikiri kutufikisha taifa hili katika nchi ya ahadi. Maana Tanzania tuna bahati, tumepewa ardhi yenye rutuba, tumepewa madini, na Mungu hakutupa haya madini kwa bahati mbaya, alitupa ili aweze kutusaidia. Ukienda kwenye nchi zenye mafuta zinatumia uchumi wa mafuta tu tu kuhakikisha wanajenga mahospitali, miundombinu inakuwa bora, huduma za wananchi zinarahisishwa na wananchi wanalipwa fedha. Leo hata fedha za TASAF ukija maeneo ya kijijini kama Ifumbo wanabagua, wewe huyu mzee wa Chadema huyo wampi? Yaani hao watu wa CCM wamejaa ubaguzi. Unajiuliza, tuna viongozi wachawi. CCM imefikia mahali sio chama hata cha kuwasikiliza, tunapaswa kushughulika nao kuondoa kwenye uchaguzi, maana taifa hili limewashinda. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tutumie akili ile ile na utashi ule ule ambao Mungu ametupa kuamua. Hakuna malaika atakayotoka mbinguni kuja kushuka Ifumbo ili watufungue akili. Ni sisi wenyewe tukiamua kufanya maamuzi magumu, kwenda kupiga kura, kulinda na kusimamia, kuhakikisha tunaitoa CCM kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapata diwani wa Chadema, mbunge pamoja na rais wa nchi wa Chadema.